Pa Bugo-Sud, Bibi Marigeurita na wengine wakaaji wamesikia furaha sana kupokea habari kama opération ya Ndeko imepitikana vizuri kunako hospitali ya Irusangi. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Nord. Mpaka sasa kijana Papy bado hajapatikana malgré mbinu zote mwalimu na kituo cha polisi walitumia. Na kwa namna ya kupiganisha kazi za mwalimu, Kipasi na Kakule wanakuwa na nia mbaya ya kushambulia Centre ya fitness ya mwalimu. Basi karibu tufuate pamoja kipindi hiki ili tuelewe itaendelea namna gani maisha ya Bugo-Sud na Bugo-Nord.
Terezia.
Eh?
Angalia kale katoto katosha ile kichwa pale sawa tu ya Irusangi.
Aha.
Sawa nazunguka hapa njo banatuibaka.
Mhm. Ah.
Ona macho yake vile sawa kimbizi ya Irusangi benye banaona misaada.
Lakini Tabu, Mbona nilizani kama utaanza heshimia watu ya Irusangi?
Ni baheshimia yako nini?
Aone kama unabachukilia bure tu kabisa. Haiko banganga ya Irusangi ndio banarudisha maisha ya bwana Ndeko.
Unasema nini? Acha vyako weye.
Usijifanyishe sasa mwenye uko unanisikia. Uko unanisikia mzuri tu mama Tabu. Unakuwa tu unachukia bure juu ya watu wa Irusangi. Kila mtu anakuwa na vizuri vyake na vibaya vyake, na kila mtu anakuwa na lazima ya mwingine. Kupona ya Ndeko kweli haikupatie fundisho.
Usidanganyike Terezia.
Ehe.
Haujui kama mulozi ndio anajua dawa bulozi yake.
Ona sasa.
Ndeko alifanya siku mingi hapa hospitali hapa kwetu bila kurudisha hata akili.
Sasa.
Hivi tu alienda kule na akarudisha ufahamu pale pale. Kuko neno dada. Kuko neno mimi nakwambia. Manake bale batu ya Irusangi ndio balikuwa na muloga.
Tabu. Batu ya Irusangi walikufanyaka nini weye? Jua uwezi una vitu ya mzuri wanafanya hata kidogo.
Mie nipende batu ya Irusangi?
Jona uwezi wapenda.
Nibapende yako nini? Uliza mzuri bakwambie batu ya Irusangi.
Uko roho mbaya weye.
Bakwambie juu yabo dada. Bale ndio chanzo ya shida zote za mwai jimbo. Nilishakwambia kama ujue kitu nauliza. Hadithi ya batu ya Irusangi inajulikana mzuri mzuri mwa jimbo.
Ehe. Ukifika Rusangi nako banakwambia batu ya Bugo njo batu wabaya na njo chanzo za shida zenye tuko nazo mwa hii jimbo. Sasa ukweli iko wapi? Babaya ni batu ya Bugo wala ni batu ya Irusangi?
Bwana usishinde uko unanisumbua.
Ah.
Hadisi ni hadisi tu, iko wazi. Tangu zamani hadisi yao inajulikana.
Wazi ae.
Ase nini?
Ehe. Mbo sawa sawa. We mwenye unajua kama hadithi okay sawa mimi naitika. Lakini saa ina mimi sitakuacha. Uniambie, wewe mwenye unajua kama historia, nani mwenye aliua bwanangu Petro?
Unitokee yako mi?
Ah, ni mtu wa Irusangi wala ni wa Bugo?
Unitokee yako kabisa.
Ah, sitakuacha niambie. Mimi nadhani hautadanganya kama ni mtu wa Irusangi ndio mwalimu waka. Jufasi yote kuko bazuri na kuko babaya.
Terezia, acha Petro apumuzike na amani kwenye alienda.
Hey. Ah, si unaona sasa, sio umo unakosa vya kusema. Ah. Kitu Mungu najua, Mungu alitumbashe wote tofauti. Unaona? Ndio maana bwana Ndeko mwenye alikuwa anachukia batu ya Irusangi, yeye mwanaponea Irusangi.
Angalia Terezia, wewe unajua vyenye unapataka juu ya kusemea watu ya kule Irusangi. Endelea kuwasemea.
Ah.
Endelea. Kwanza na weye ndafatilia historia yako.
Eh.
Inawezekana babu zako walitokeaka Irusangi.
Ya, ona sasa. Ya, ushashindwa. Haya ile.
Sawa, sawa.
Eh. Yes.
Terezia, Terezia.
Baba
Angalia kule. Angalia kule.
Mama.
Lala chini.
Eba, sai.
Lala chini. Uko unaangalia nini? Masasi takukamata.
Mimi naona ni bale watu ya hodari ndio wanashambulia soko, ndio bali.
Lala chini.
Ndio bali.
Masasi sikukamate.
Yo.
Lala.
Oh Mungu wangu. Maanake mkuu mpaka leo hauna hata habari fulani kuhusu Papy.
Mwalimu, raporo yenye nilomba njoo iyi.
Mkuu. Halo? Unasema?
Iko mutelefone.
Bwana binakuwa vya nguvu vile. Siku zinakuwa za mingi vraiment. Sasa tufanye aye. Halo? Halo? Kama ni riso kama nini mimi sielewi hata. Nelly?
Karame mwalimu.
Uko deja pale?
Ndiyo, ndiyo.
Samani vraiment sikusuli hata.
Haina shida mwalimu.
Ngoja na telefoni nipate habari za Papy.
Mwalimu, habari za Papy? Unajua kama ni shida kabisa.
Antuka ni shida ngufu sana kabisa. Sasa Nelly, kwa upande wako, maki paka leo hauna habari fulani kuhusu Papy?
Oya mwalimu, hakuna hata habari moya nilishasikia kuhusu Papy. Basi kwenye we na polisi munavishindwa. Sasa mie mtu bure.
Mungu wangu, kama tufanye namna gani binamu yangu? Kama alimfichika wapi?
Aha, ni Mungu tu.
Yodi Papi wa watu. Hivi kunapigia fimbo kila mara kabisa.
Nana yanje.
Ay ay ay. Inaniletea huzuni sana basi.
Aha, ni kila mtu.
Nasikia mwili naingia mubaridi. Aha, basi kwa washamuua.
Binamu, kumuua hata.
Basi niseme nini binamu yangu?
Usikate tamaa binamu yangu, tutaendelea na utafiti. Eh?
Aha.
Papi mimi namjua vile anakuwaka mayere sana, atajua ngisa kujitosha kwa bale watu.
Ah, ni shida sana kabisa. Basi binamu yangu siku zinakuwa za mingi sana.
Mwalimu.
Niko najiuliza kama eske bale ba rebelle hawezi kuwa balimkamata bakamukidnape naye bakamutia mwile vikundi vya kumiliki silaha.
Mwalimu, ni kumuombea.
Antuka mafikiri inakuwa mingi sana, mafikiri yangu inakuwa mingi vraiment, sio niseme nini tena.
Aha.
Mwalimu.
Oui?
Mwalimu.
Mutima binakuwa eh.
Mwalimu,
Kuko shida.
Ye baba we.
Mutima tuelezee.
kitu gani aendeke Mutima, eh? Mbona unadushitura?
Mwalimu, jikaze uite.
Oui? Niite nani?
Mutima. Sutuambie nini aiendeke lakini, eh? Tulia utuambie nini aiendeke. Si akuonaka mwa hii hali ya hivi.
Mutima tulizana, tulizana vraiment, ujikaze utuongeleshe polepole tusikie kama kwa shida gani. Eh? Si vile? Mutima, kwa nifata?
Karabe. Mwalimu.
Asa aseme niite nani?
Mwalimu, hapana tabu telefoni.
Sasa wapi ndio nifanya eh?
Lakini wala unaweza tumia hata telefoni mwalimu. Jikaze kusanyishe wa vijana wakuye hapa ku Centre mbio mbio haraka.
Mungu wangu
Mwalimu.
Mungu wangu.
Mutima, ni nini?
Mi naona Odari anapitisha sasa. Anashambulia soko ya mipaka mchana kati.
Bi Marguerite, na inaonekana kama batu ya Odari balikuwa na vizia tu ngambo moya mwele mashambulizi yabo.
Njo kusema nini vile Nora?
Ni kusema kama batu ya Odari balipora pesa ya wachuruzi ya Irusangi na wakimbizi. Lakini ikaonekana kama wachuruzi ya Bugo na watu wengine wa Bugo walikuwa pale bakuhusiwa kwa hata kidogo.
Njo vile.
Komanda Kalashi, tayarisha dereva na gari, tunapasha enda kule kule soko sai.
Bi Marguerite. Bi Marguerita ni mzuri, lakini mimi nawaza kwa usalama yako ningekuomba unitume niende yako mipiki. Juu hatujue kule usalama iko hai.
Ndio Bi Marguerita. Mimi nawazia Komanda Kalasha iko na sheria. Angalia hata wewe peke. Masiku azapita tu anaponyoka kifo hapa ku bureau yako.
Vraiment.
Haiko wazo ya mzuri Lenora. Mi njo kiongozi wa Bugo. Na kama mi siendi kule, Odari zatawaza kama anashinda. Batu benye biko kule biko na lazima yangu. Bakiniona itabatia moyo kutokana na unyama yenye Odari anabafanyia.
Bon, ndiyo Bi Marguerita, lakini ningekomba vraiment ufikiri mzuri juu ya ile jambo.
Hakuna hata cha kufikiria mara pili pale mama. Komanda Kalashi, mi nawaza ile gari ya blende ya polisi iko tayari, ile njo yenye ndaenda nayo.
Bi Marguerite.
Odari na batu yake vraiment basiwezi katu na baogopa.
Bi Marguerita, baniambia kama gari ishakuwa deja tayari.
Présent?
Bora kama unaamua kwenda kule, ni lazima twende shie bote.
Twende tu kama tutaenda haina ta problème. Hatuwezi tena kutia usalama kumipaka yetu juu tu Odari iko kabisa. Eh? Hapana. Anaonea serikali ya Bugo sana huo Odari. Na yeye ndio angana miliki shimu ya dhahabu yote Bugo. Twende tu vraiment.
Avozorde.
Commandant Kalashi, sasa tunarudia, mimi nataka unionyeshe strategie zote zenye ushapanga kusudi tumalizane na hii mamiza ya Odari limwa na limoya.
Bi Marguerite. Ndio. Avozorde.
Faux vieux huyu. Faux vieux, mimi nashikia shtukia yangu jeli yangu vitu vingine deja. Basi ndio nini ile? Ndio nini? Ndio nini ile? Ona ule seri niko na kwa vile ile sport.
Vijana, vijana munakaza.
Ndio maître.
Munaikalia masoro pale mwanze mazoezi. Eh? Vijana, museme polepole. Bila kuwa eleo. Eh? Mbona wengine habiko? Muko ba kidogo. Penzenu balienda wapi?
Maître Kipasi.
Sema polepole, sema polepole.
Zamani maître, niko na neno kidogo ya kusema.
Okay. Jisikie huru. Nijibie kuulizwa nilipoze. Ulitaka kusema nini?
Maître, nitasema kama tushakuwa ba kidogo hivi ni juu bengine bashakaenda ku centre ya mwalimu.
Sema polepole. Achana na ule mkorofi. Nye mbakie na morali yenu ya kukaza. Tunaelewana?
Ndio maître.
Hasa vijana. Tena nipapatia devoir ya kufanya pompage 70 na kuruka kamba safa juu pumzi yenu ikuwe mingi. Na nilipapatia makata zenye mutarepete juu leo mkuwe en forme. Juu tunataka kufanya opération iliyosoma. Eh?
Opération yenye nilisomaka juu ya defense na faida ya bakaaji yote ya Bugo. Vijana, mulifanya ile mazoezi?
Ndio maître.
Eske muko?
Ndio maître.
Très bien. Asa muondoe boga na tujikamate kama vile baaskari. Hakuna kurudia nyuma, sawa?
Ndio maître.
Asa musikie. Bitu itakuwa hivi. Inafaa kubomola mashine zote za mwile centre ya ule mwalimu. Ule haiko vrai Bugo ye. Ni mvamizi. Eh? Alikuwa kufungulia milango badui ili siku moja bakie batu atake mbugo. Hata ile kidnapping ya ule Petit Papy ni alama deja. Nafikiri inapasha kubonisha roho mbaya yake. Ndio maana tujikamate kama vile wasujaa. Tuende tumupiganishe. Tunaelewana?
Ndio maître.
Okay. Bali chetu. Twende basi. Leo hakuna kufanya mazoezi. Musisite vijana. Musonge mbele vijana. Hakuna kurudia nyuma. Mimi nabakia nyuma nichunge huku nyuma. Nikiona adui, mimi namubomola na mimi namuongola meno mi peke. Tunaelewana vijana? Ale tusonge mbele.
Tumesikiliza maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud. Ha. Swali kuhusu ushirika wa wakaaji ya Bugo na Irusangi ilikuwa tena chanzo ya mabishano kati ya mabibi Tabu na Terezia. Je, wakati unasikia wala kuongea kuhusu hali ya maisha ama ushirikiano kati ya watu muregio ya Grands Lacs, nini zaidi unafikiri inaweza boresha amani na maendeleo?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.